Sijawahi kwenda mikoa mingi muda mrefu sana. Sijaenda Morogoro, sikumbuki mara mwisho lini. Iringa nilienda mwaka juzi. Mtwara mara mwisho miaka 4 au 5 iliyopita. Sijawahi kwenda. Na nimejipanga kweli kweli, kwa sababu nisipojipanga hao vijana wakina Harmonize wakina Rayvanny wanaweza wakaenda kunidhalilisha kwa sababu wametoa vinyimbo vyao. Kiukweli kabisa. Na sisi tuna tabia moja kukamiana wenyewe kwa wenyewe ndani. Sasa katika kutetea hiyo heshima ya kujifanya mimi ni kaka mbele yao, lazima nijipange kisawasawa, na nimejipanga. Na wanapojua kule Harmonize kwao watataka kujifanya sasa, ili umuoneshe kama wewe hata kama uko kwenu lakini mimi ni kakako, lazima ujipange. Ushaelewa? Iringa kadhalika, Morogoro sijafika muda mrefu sana, na Morogoro viongozi wangu wote hapa kwao Morogoro. Nina chembe chembe za Kiruguru pia kwetu mie pia kule. Kwa hiyo ina maana lazima tujipange kisawasawa. Na kama nakumbushe tu, hatutokuwa sisi wasanii wa WCB peke yetu, tutakuwepo na wasanii wengine wa Tanzania na kutoka nje ya Tanzania, East Africa, wa Nigeria.
Created with free version for non-commercial use.
Rafiki mzuri na wasanii wa Kimarekani watakuwepo. Na katika tamasha tunajitahidi sana. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini bahati mbaya katika matamasha tofauti tofauti bado wengine hawajapata nafasi, wengine walikuwa wako busy au kuonekana. So tutawachukua ambao walipata nafasi na ambao hawajapata nafasi, kwa sababu kila mtu ashiriki. Tunataka tujitahidi sana kila msanii wa Tanzania akiwa yuko willing ashiriki. Tafurahi sana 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 katika moja wa Wasafi Festival ikawa na mtu kama Alikiba pia, kwa sababu ni tamasha la nyumbani, ni matamasha yetu, na lengo kubwa ni tamasha kuonesha watu wa nchi za nje kwamba mziki wa Tanzania ni mkubwa kwelikweli. Ndio tunataka kukifanya. Mtu hata akitoka Europe, akitoka Marekani, sio wa Nigeria, waone kama bwana wa Tanzania wanafanya show.
Created with free version for non-commercial use.
So katika moja ya show hizo nikiwa na kakaangu Ali nitafurahi kweli kweli. Licha ya hapo pia tutajitahidi sana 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 kila msanii anayeshiriki asishiriki akarudi nyumbani analalamika, kwa sababu watu wana familia wajue. Tunajitahidi kila msanii anayeshiriki basi kulingana na ukubwa aliokuwa nao apate riziki kulingana na ukubwa wake huo. Nikisema riziki namaanisha mtu apate hela. Yaani mtu anakuja kwenye tamasha ya Wasafi Festival, hata akitokea kwenye tamasha moja tu, ila mfuko wake ule utunaji wake uwe zaidi ya show 10 ambazo pengine labda alikuwa anafanyaga. Hilo ndio lengo letu sisi, kwa sababu tunaamini kwamba vitu vinawezekana, lakini vinawezekana tukiwa pamoja, tukishikana, vinawezekana tukiwa tuna nia thabiti ya kuikuza sanaa, lakini sio nia ya kiugomvi kati yetu, sio nia ya kuwataka kuonyesha wengine kama sisi ni bora zaidi yao.
Created with free version for non-commercial use.
Ni nia ya kuonyesha kwamba sanaa ina uwezo mkubwa na tunaamini riziki zinapatikana. Nia ya kuonyesha kwamba wananchi wamemisi burudani, tunawapelekea burudani ya ukweli, stage kali, lights kali, sound kali, ili mtu akajiandaa akafanya show, kwa sababu usitegemee mtu aje kwenye show na madansa 20 umemlipa 500,000. Sana atalipa shilingi ngapi? Kwa mimi nafikiri hivyo. Kama kuna kingine cha kukazia, mimi ndio niliniambia nisisahau kitu gani? Zanzibar. Zanzibar si tutaitaja, lakini unajua kabisa kama Wasafi Festival huko inakuja, kwa sababu Zanzibar ndio sehemu ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ya kwanza kutusupport na kutushikilia na kuhakikisha sisi basi tunapata vibali vya media yetu. Slogan atakuja kusema sijui mbaba eti mbaba nani, Johnny Joe au sijui nani.
Created with free version for non-commercial use.
Nilikuwa nazungumza na uongozi, tukasema pia hata kaka yetu Dudu Baya muda mrefu watu hawajamuona kwenye show, kwenye stage. Sasa kawaambia kwamba tutafurahi sana kuwepo kwenye Wasafi Festival. Unajua sio tu kaka yetu Dudu Baya, lakini kuna wasanii wengi tofauti tofauti ambao wana nafasi kubwa, lakini sometimes hawapati nafasi kwenye matamasha kwa sababu tu pengine hajatoa nyimbo mwaka huu. Lakini kuna watu wake ambao wanampenda. So fikiri wana organize Wasafi Festival, tutazungumza na Dudu Baya pia naye awepo katika tamasha. Tutafurahi, especially mimi nilikuwa namuonaga kipindi kitu kabla sijatoka, namuona anaimba, namshangaa. Leo hii kupanda naye kwenye stage moja kwangu mimi itakuwa ni faraja, nitakuwa nimetimiza moja ya ndoto zangu.
Akiwepo. Wewe ni chafu.
Kulikuwa kuna changamoto ya wasanii kupata airtime ya kutosha kwenye baadhi ya media house, na ni kitu ambacho wasanii wengi walikuwa wakilalamikia kwamba ndio kinawapa stress na wengine kushindwa kuendelea kufanya muziki na kufanya vitu vingine.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa Wasafi TV mmekuja vizuri, hili mliweza kubalance na kwa asilimia kubwa sana, hata malalamiko naona pia yamepungua, lakini mnakuja na radio. Radio nahisi ina nguvu zaidi kwa sababu inasikilizwa muda wote tofauti na TV.
Kweli.
So kwenye radio mmejipangaje? Kwa sababu nyie mabosi hamna matatizo, tatizo linakuwepo kwa watangazaji ambao wengi wana njaa kwa kifupi, kipato ni kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo zile 20,000 nyingi zile za bana nipigie niekee na hiyo waga zinashindikana kukataliwa, ndio maana yanajitokeza yote haya.
Kweli.
Nyie kabineti yenu ya muziki Wasafi FM mmejipangaje ili kuhakikisha hili halijitokezi? Kwa sababu mnaweza mkaanza vizuri, lakini baadaye mkaboronga hata Wasafi TV. Kwa hiyo ni hilo tu langu.
Kweli. Kwanza kabisa nikuhakikishie katika music department mimi mwenyewe nipo. Yaani nyimbo mbovu haipiti.
Created with free version for non-commercial use.
Unajua hapa napigaga simu zangu. Kama nikiona kuna nyimbo ambayo sielewi elewi, haina sababu ya kupigwa na inapiga pigwa, maana najua kuna mlungu umepita. Inashushwa. Lakini nyimbo ambayo mtu ana kipaji cha ukweli, bro, inachezwa. Na wasanii kama wasanii pia wasikubali kuweka hizo tabia za unavyoleta hela na watengeneza tamaduni na kesho mtu kimeta nyimbo bure asikupigie. Kwa hiyo wasiwazoeshe watu kuwapa mitonyo. Mtu aje na nyimbo yake kama kali, amini katika nyimbo nzuri. Na kupa mfano, ukiangalia kuna miaka kama mitatu nyuma sisi tulikuwa tupigwi katika media yoyote bro. Isikozeni katika radio wala kwenye TV hatupigwi, ila tulikuwa tunajitahidi kutengeneza nyimbo nzuri ndio maana zilikuwa zinavuma. Kwa hiyo amini katika nyimbo nzuri. Ukifanya kazi nzuri tutakusapoti. Na mimi la yangu ya kwanza kabisa ni kwamba mtu mwenye kipaji asikike. Kuna kipindi chingine tunakitambulisha nafikiri leo ambacho tumekiweka maalum cha kusapoti wasanii ambao wapya au wasanii ambao unajua kuna wasanii ambao wana nafasi fulani lakini unashangaa huyu mbona hatoki?
Created with free version for non-commercial use.
Huyu mbona anapendwa? Lakini mbona anashindwa kubasi? Mfano mzuri, kuna msanii mmoja anaitwa Ibra Nation. Ibra Nation anajua kuimba vizuri. Sasa kwa nini anashindwa kuwa mkubwa? Sasa sisi kuna kipindi tumekitengeneza cha kuwanyanyua wasanii. Na nafikiri kinaweza kuanza leo. Kinaanza leo. Kianze leo. Ina maana sasa isiwe tena mtu anapokuja tena mtu kama Ibra Nation tena ndio anakuwa mtu wa kwanza anatoa. Sasa unatoa hela nini wakati ushapewa nafasi? Toa nyimbo kali upigwe. Kwa ni hivyo. Na kwenye tamasha bro, kwenye radio kama unavyosema nguvu itakuwa iko kubwa kweli, kwa sababu sisi bro tumejipanga kweli kweli. Na sio kwa nia mbaya, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunaamini katika kila sehemu kuna nafasi kubwa, sinia ni kubwa sana, kila mtu ana nafasi yake ya kusikilizwa. Kwa udogo wetu tuliokuwa nao, ila tunaamini tuna mawazo ambayo tukiweka tutawafurahisha Watanzania kwa kusikiliza. Tutasaidia upande mwingi wa kwenye entertainment, upande wa kijamii na kuwainua watu tofauti tofauti kupitia vyombo vyetu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakutumia mtu kama daraja, ukishakuwa kuimba upate chombo kama hichi, chombo kikwasaidia watu wengine wengi.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa watu wakisapoti, wasikilize kama tunavyozungumza sasa hivi, nienda kabadilisha frequency yako, weka 88.9 ndio radio yako hiyo, zingine sio zako. Kweli? Sawa.
Created with free version for non-commercial use.